Mtazamaji wa Mpenja TV, matumaini yangu buheri wa afya na mwenye afya tele. Kama umejaliwa tena pumzi na Mwenyezi Mungu, na shughuli za kila siku zinaendelea, utafutaji wa riziki pia unaendelea, na sisi Mpenja TV kazi yetu ni kusogezea taarifa za kimichezo kila itwapo leo, na sisi always tunazungumza michezo. Tayari Mpenja TV tumetia kambi kwenye Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF. Lengo ni kuletea kila kinachojiri hapa leo tarehe 9 mwezi wa kwanza mwaka 2023, ni Jumatatu leo tulivu na adhimu Dar es Salaam, ikiwa na hali ya hewa fulani hivi ya mvua za rasharasha, baridi kidogo. Jua leo halipo kali kama jinsi ambavyo siku za nyuma ilivyokuwa. Lengo la kutua hapa ni kuletea taarifa zinazojiri hapa kuhusiana na shauri la mchezaji Feisal Salum na waajiriwa wake wa zamani. Kabla sijakujuza ambacho kinaendelea kwenye makao makuu ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, ni kufahamisha tu Mpenja TV tunadhaminiwa na Silent Ocean, mabingwa wa kusafirisha mizigo kutoka China, Dubai, Uturuki, Tanzania, Marekani na kuja moja kwa moja Tanzania na Afrika Mashariki na Kati. Pasina ugaigai ama bugza yoyote ile, unapata kwa ustaarabu na weledi uliotukuka kwa hadhi ya kimataifa. Tuko pia na Chimwene Safari. Hawa ni wataalamu wa safari za ardhini, Dar kwenda Mbeya. Fika Dar es Salaam, fika na jijini Mbeya pale kwa ajili ya kupata huduma zao kwenye ofisi zao. Ukitumia Chimwene Safari utaenjoy kama jinsi ambavyo mimi nilienjoy kwenda Mbeya nikitokea hapa Dar es Salaam kwa kuwatumia Chimwene Safari. Tuko pia na K4S Security, mabingwa wa ulinzi Tanzania wa uhakika usiokuwa na longolongo. Unalindwa, unakuwa salama na K4S Security. Kubwa hapa kwenye Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF ni kuhusiana na shauri la mchezaji Feisal Salum Feitoto Abdallah, Zanzibar Finest, ambalo kwenye chapisho walilotoa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF kwa siku zilizopita kidogo ilikuwa linasema hivi: Kamati ya Sheria na Hadhi za Wachezaji ya Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF imeamua kuwa Feisal Salum bado ni mchezaji wa Yanga kwa mujibu wa mkataba. Uamuzi kamili kwa pande zote mbili zilikuwa zinahusika katika shauri hilo utatolewa Jumatatu Januari 9 mwaka 2023. Hoja kubwa ipo hapa kwenye paragrafu ya pili. Uamuzi kamili kwa pande zote mbili zilizokuwa zinahusika katika shauri hilo utatolewa Jumatatu Januari 9 mwaka 2023. Hivyo leo ndio siku ambayo upande wa Feisal na upande wa Young Africans unakuja tena hapa kwenye Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, lengo ikiwa ni kufikia uamuzi kamili wa shauri hili na kujua nani ambaye anaambulia hichi na nani ambaye ataambulia hichi. Siku kadhaa zilizopita tulisikia mmoja wa wawakilishi wa Feisal Salum akichagiza kuwa mwajiriwa wake Feisal aliweka wazi kwamba hayuko tayari tena kuwatumikia mabingwa wa kihistoria Tanzania Young Africans, na yeye kwenye moyo wake ni dhahiri shahiri kwamba ana nia ya kutafuta malisho sehemu nyingine kama mchezaji wa mpira wa miguu na hayuko tena huru kuwatumikia waajiriwa wake Young Africans ambao bado amebakisha mkataba na timu hiyo. Bado shauri hilo linaendelea hapa Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF, na Mpenja TV tumetia kambi. Lengo ni kukujuza na kuhabarisha kila kinachoendelea. Unafahamu sisi tunazungumza michezo na taarifa hii tutakuletea mpaka pale ambapo itafika mwisho wa siku ya leo, na ikifikia kesho pia bado maamuzi hayajatoka, Mpenja TV pia tutaendelea kukutafutia habari na kukufahamisha wewe Mtanzania nini ambacho kinaendelea kwenye shauri hilo. Kubwa la kufahamisha ni kwamba shauri hili kuna uwezekano wowote maamuzi kutolewa kwa njia ya makaratasi ama maamuzi kutolewa kwa njia ya kualika waandishi wa habari. Lolote linaweza kutokea, tusubiri. Sisi wenyewe bado tuko kwenye sintofahamu, na hapa kwenye Shirikisho la Mpira wa Miguu kuna ingia toka za baadhi ya wajumbe wa bodi ambayo inahusika na sakata hilo la Feisal Salum, ila bado hatujajua nani ambaye anahusika na kutoa maamuzi hayo kwa namna moja ama nyingine. Ingia toka zimekuwa nyingi na tunazidi kuona baadhi ya viongozi wa bodi hiyo ama kamati ya hadhi za wachezaji ikizidi kuingia na kutoka, lakini bado hatujafahamu nani ambaye anahusika kwenye kutoa maamuzi hayo ama kutujuza kipi ambacho kinaendelea. Kwenye ofisi za Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania, kama unavyoona, kuna utulivu wa namna moja ama nyingine na kazi zinaendelea kama utaratibu wa kila siku. Ni kufahamisha leo ni Jumatatu. Lengo letu sisi hapa kuletea taarifa ya kila kinachoendelea kwenye hili shauri la Feisal Salum. Tuko hapa mpaka siku hii itakapofika tamati na tutakapojua nini ambacho kinaendelea ama nini ambacho kitaamuliwa na wahusika wanaosimamia shauri hilo. Mimi naitwa Hussein Mchomvu Diego Kipaza mikono salama, niko na Wilvin Trend. Habari nzuri ni kwamba tuko na Josen Traders, wauzaji na wasambazaji wa vifaa vya michezo vyenye uhakika kweli kweli. Tuko pia hapa na Mpenja Baba Shop, fika pale kwa ajili ya safi kama unavyoona mimi, hata aloshika kama kule Wilvin Trend ametengenezwa vizuri pale Mpenja Baba Shop. Njoo Kariakoo 2020, pamba kali unapata. Mpenja TV tuko TFF.
Kaa na sisi.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea tunalinda. Angalia mtu kama huyu hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha dibateni.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma.
Simba.
Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo? Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe, wewe.
Unajiuliza namna gani utapata taarifa za michezo zenye uhakika kwa timu zipendazo? Ni rahisi sana. Mpenja TV ipo kwa ajili ya kukupa matukio yote makubwa kutoka kwenye maeneo mbalimbali, mashabiki, wachezaji, viongozi wa michezo, hapa ndio kwao. Sasa tembelea chaneli yetu ya YouTube kupitia simu yako au laptop, andika Mpenja TV, ukutane na taarifa kibao za uhakika, kisha bofya subscribe uwe mwanafamilia na bofya alama ya kengele upate taarifa kila inapoingia. Na pia fuatilia updates za taarifa zetu kupitia Instagram kwa kuandika Mpenja TV underscore. Mpenja TV, tunazungumza michezo.